Hii kumkaribisha muhasibu wetu wa CGMSF Taifa, yeye ataendelea na utaratibu ulioko mbele yetu. Karibu sana. Wakati anakuja tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Haleluya! Hebu nyosha mkono wako namna hii tena, nisaidie kumshika mkono jirani yako, mwambie unastahili kuwepo mahali hapa. Haleluya! Nimefurahi sana kuona watumishi wa Mungu pale, wachungaji. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kipekee sana nichukue nafasi hii kumshukuru sana babangu, askofu wangu, mshauri wangu mkuu, pamoja na mama. Mungu awabariki sana. Lakini pia nimefurahi kumwona rafiki yangu mkuu wetu wa chuo. Hebu shangilie Bwana kwa ajili yake. Nimefurahi kukutana naye mahali hapa. Haleluya! Inapendeza sana kwa kweli. Kongwa mmependelewa sana. Tangu jana nimesema kama usipookoka kwenye mkutano huu, basi hata shetani atakushangaa, kwa sababu nahubiriwa injili na watu ambao akili zao zimetakaswa kwa damu ya Yesu, alafu wameingia darasani. Kwa hiyo hauna sababu ya kujitetea, hautajitetea kwa lolote, kwa sababu Mungu amewaleta hawa wasomi kutoka vyuo vikuu, wameokoka, wana Yesu, wana Mungu, wakaona haitoshi kuwa na elimu tu, wamhubiri na Yesu, na wako hapa mpaka Jumapili. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya! Mungu akubariki sana. Jana nilijitambulisha, mimi naitwa Anthony Wambura, mimi niko Dodoma hii hii, ni mhasibu wa idara yetu nzuri ya CGMSF, wasomi wote mashuleni. Mungu ametupa neema kwa viongozi wao. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe ndugu yangu hapa atuletee baba yetu askofu. Karibu sana.
Haleluya, haleluya, haleluya! Jamani, shangwe, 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 shangwe! Tusimame tufurahi. Haleluya, haleluya, haleluya! Unajua Pastor Paul, wapo watu wanasema mimi nina danga langu Bwana litanisaidia. Mwingine anasema mimi nina mshangazi atanilea. Lakini umeimba unasema ukweli ni huu, danga, mshangazi wanabananishwa kwenye engo ambayo hata hao wanatafuta msaada wasiuone. Lakini sisi wa Kristo tunao msaada utokao juu. Haleluya! Sisi hatutikiswi, sisi hatubabaiki. Ndio maana sisi tunasimama kama mwamba imara. Tunaye Yesu anatutetea. Haleluya! Ukasema usalama uko kwa
Aliyekuumba yu hai, neno liko hai, wote wanaohubiri wako hai, umati huu uko hai, tukikanyaga ni uhai kwa uhai, tunaleta injili yenye uhai inayoleta hali ya kujulikana, njia za Mungu zijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa. Hiyo ndio salamu yangu. Mwambie mwenzako, hebu kaa kidogo. Naitwa Peter Janice Obala kabisa. Haya, wamenitambulisha mkuu wa chuo, mwalimu wa chuo cha Biblia. Wanafunzi wako hapo, wachungaji na maaskofu kabisa. Shangilia Bwana Yesu, wamejaa tele huko na huko. Nami nakwambia mafuta yako hapa yako tele tele. Lakini pia ni katibu wa kanda ya Mashariki katika kanisa letu la EAGT. Nishukuru sana kwa ajili ya uongozi wa CGMSF Taifa, na pia nishukuru sana kwa uongozi wa CGMSF kanda na majimbo. Bwana awabariki sana.
Nimeshukuru sana, tumekuwa tukiuona mkutano tangu Jumapili, tunaufuatilia kwenye mtandao. Mambo yaliyoko hapa yako Tanzania nzima na zaidi ya Tanzania. Nimetoka huko Dar es Salaam, huko Pwani, wanawasalimia, tuko pamoja nao. Kipekee nimlete baba moja kwa moja. Karibu sana baba. Shangilie Bwana Yesu, simama.
Wasalimu nyote kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Narudia tena, na wasalimu nyote katika jina la Yesu aliye hai. Nimejaa furaha moyoni mwangu sana, yaani furaha imezidi, imezidi sana kuona watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Obara, mkuu wetu wa chuo cha Kongwa, katibu wa kanda ya Mashariki na katibu mkuu wa elimu na mafunzo. Lakini pia kuwaona wachungaji wameacha masomo, wameamua kujiunga hapa kuwatia moyo vijana wetu. Barikiwe sana. Ninayo furaha sana sana kuona viongozi wa kitaifa wa CGMSF wakanda ni upi? Wakanda, kuna wakanda, kuna wajimbo, kuna wa mkoa. Mkoa, piga nyosha mkono mkoa. Huyo ni kijana wangu yuko Dodoma pale kanisani. Haleluya. Nayo furaha sana kuona vijana kutoka Dar es Salaam. Jamani, tuongeze makofi ya kutosha. Wasomi kutoka chuo kikuu cha UDSM, kutoka chuo kikuu cha Ardhi na nafikiri na kingine cha IT, AIT, kutoka UDOM, vyuo vikuu, wasomi wa nchi hii wako hapa. Hebu tupigie Yesu makofi. Katika vyuo vikuu vya nchi hii, vyuo maarufu, ukisikia UDSM, ukisikia ardhi, ukisikia IT, ukisikia UDOM, unajua umeshamaliza Tanzania. Piga Yesu makofi makubwa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Mungu kuwaleta hapa kutoka kule Dar es Salaam, kutoka kule Dodoma, mmekuja kuleta injili hapa Kongwa. Mimi wakati tulipokubaliana na uongozi kwamba mtakuja Kongwa, nilimshukuru Mungu. Na juzi kabla mjaja tumeongea na mtunza hazina mkuu Mgonja, akaniambia wanakuja vijana wangu huko Mgonja. Lakini mimi nayo furaha kwa sababu CGMSF haina muda mrefu tangu imeanza, lakini inaenda kama upepo, inaenda kama upepo, inaenda kama upepo. Piga kelele, sema amina, sema amina. Nimewahi kuwa na wanachuo walikuja hapa miaka kadhaa iliyopita, walikuwa wengi, walikuwa karibu 200 hivi, 300, walikuwa 300.
Wanachuo kutoka vyuo mbalimbali na kutoka makanisa mbalimbali walikuja hapa, walilala hapo hapo kanisani. Lakini moto niliouona leo, haleluya! Wewe fikiri mpaka mwalimu sio mwinjilisti, naye akaanza kuchemka. Yaani moto kisha madhabahu ikisha kuwa na moto, hata mwalimu anachemka na yeye. Sema amina, watumishi wa Bwana. Nisije nikahubiri njia, lakini moyo wangu umejaa furaha. Nimekuwa na safari, wamekuja, wameingia, wameanza huduma tangu Jumamosi wameingia, mimi ndio nimeingia leo. Lakini naamini tumekuwa na uongozi mzuri wa kanisa, tumekuwa na wazee wa kanisa, naamini wamewapokea vizuri kabisa. Piga Yesu makofi kwa ajili yao. Na kwa hiyo nilipata taarifa, nimeweka watu, sitaki nisikie mmerudi Dar es Salaam na njaa. Kama ni kufunga, mtafunga kwa sababu mnatakiwa tu kufunga, sio kwa sababu hakuna chakula. Nafikiri kabla hamjaondoka kule Dar es Salaam, najua wako wanakula mahindi na pilipili, mahindi na chumvi. Unajua kwa nini mahindi na pilipili yanakuwa yana muda mrefu toka yametoka shambani? Sasa nataka kujua idadi ya wanachuo walioko hapa ili kila mtu apate mhindi mbichi. Watachemshiwa mahindi fresh, watawekewa kwenye chakula, kila mmoja awe na muhindi wake fresh. Sema amen. Pia kelele, sema amen. Nawakaribisha kwa moyo wangu wote, karibuni sana Kongwa, na ninaamini Kongwa imepokea Injili na itapokea Injili mpaka ifikapo Jumapili, na wengi wataokolewa hapa Kongwa. Piga Yesu makofi tena na vigelegele. Baada ya kusema haya, niombe sasa watumishi wa Mungu niwape nafasi yule mhubiri aliyekusudiwa aweze kusimama, na utaratibu wenu nisiuingilie. Nimruhusu yule ambaye anakaribisha mhubiri. Mimi kazi yangu ni kuwakaribisha kuja Kongwa na mjisikie mko nyumbani. Haleluya, haleluya, barikiwe sana.
Ikafika wakati wa kufa, kama ambavyo kila mtu, kila aliyezaliwa na mwanamke, Biblia inasema siku zake za kuishi si nyingi, maana yake ni chache. Alafu Biblia inasema vizuri, na hizo chache zimejaa nini? Tabu. Kwa lazima tabu hizo zimejaa, na baadaye zikiisha tabu na kufa. Sasa ilifika wakati Elisha ni mwanadamu akafa. Biblia inasema hivyo mstari wa 20, Elisha akafa. Na alafu ukisoma mstari wa 20 huo huo mbele pale, unaona wanataja watu wanaitwa Wamoabi. Wamoabi ilikuwa ni watu ambao wanapatikana mashariki mwa Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema Yordan unanielewa, hata leo ipo. Kwa walikuwa ni kama tukisema Wasukuma, tukisema watu wa Kongwa, tunaelewa wanapatikana pengine si ni mashariki huku, si ni kaskazini mwa Dodoma mjini haya. Lakini hao walikuwa wako mashariki mwa Yordan. Sasa Wamoabi walikuwa wana vita kubwa na Israeli. Walikuwa na vita kubwa ambayo sio ya kawaida. Wamepigana vita, lakini sasa ikafika wakati Elisha amekufa na vita vinaendelea. Sasa Elisha alipokufa, ambaye ni mtumishi wa Mungu, nimesema somo linasema uponyaji wa kimungu. Alipokufa Elisha, kama wanadamu wengine, akazikwa. Na uzikwaji wao hakuwa kama sisi tunavyofukia, si ndio watu wa Mungu? Walikuwa wakizikwa kwenye mapango, wanawekwa humo, kama ambavyo unaangalia ile picha ya Yesu yule anayetutania. Kuna Yesu anatutania kwenye video yule, watu wanalia kabisa, yule pale.
Kama ulivyoona alivyozikwa kwenye ile pango, wanachukulia mfano ule. Sasa aliwekwa humo Elisha kama kaburi lililokuwa likimhifadhi. Sasa utofauti wa kifo cha mlokole, utofauti wa kifo cha mtu aliyeokoka na utofauti wa kifo cha mtu ambaye hajaokoka, ndio utaelewa leo kwa jina la Yesu. Elisha alipokufa kama wengine, amezikwa kama wengine, lakini muujiza uliotokea sio kama wengine. Wakamtupia yule maiti, amekufa. Nikawa nasema mahali fulani, huwezi kuzikwa na watu wasiokujua, ni ngumu sana. Ufariki Kongwa ukazikwe Kenya, hauna ndugu anayesafirisha nani? Kwa waliokuwa wanamzika yule walikuwa wanamjua, pengine alikuwa ndugu yao, ndio maana wakambeba, wakaona sasa tunafuatiwa na Wamoabi, hatuna haja ya kutafuta kaburi jingine, liko wapi karibu pango tukamtupie. Wakamtupia yule maiti. Sikiliza, watu waliokuwa ambaye yeye ni ndugu yake aliyekufa, pengine ndugu yao, wakamwacha. Na kufundisha ulielewe huu mstari vizuri. Alipotupiwa mle ndani, Elisha alishakufa siku nyingi, na mtu akifa siku nyingi habaki kama alivyokuwa, habaki na masanda na majoo na manini, ilibaki mifupa. Sasa mifupa imebaki kaburini, lakini alipotupiwa maiti, sema ehe, alipotupiwa maiti yule akagusa mifupa ya jitu la Mungu. Sikia, ile mifupa ilikuwa sio ya kawaida. Alipoigusa tu pa, halafu muujiza ukatokea ghafla, sio maiti tena, akainuka akiwa mzima. Mpe Yesu makofi mazuri. Hii ndiyo miujiza ambayo Yesu anaifanya. Sasa huyo hakuwa Yesu, huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Unaoona hapa watumishi wa Mungu, usiwachukulie kawaida. Hata kama hujaokoka umeokoka, kuna namna inawezekana kivuli chao ukaenda ukiwa mzima. Lakini uponyaji sijausema wa Elisha. Somo linasema uponyaji wa kimungu. Hapa ninamsema aliye chanzo cha uponyaji, ninamsema aliye chanzo cha wokovu. Huyo anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Nazareti aliye hai, aliyekufa kaburini, halafu Biblia inasema kaburi lilishindwa kumkamata. Haleluya! Huyo ndiye Yesu Kristo ambaye ni Mungu halisi, ambaye ni nguvu iliyomsaidia Elisha, mifupa yake ikafufua. Naenda kwenye Mathayo, namaliza maandiko yote ili usiseme anaongea kwake, aseme Biblia, tuelekezane vizuri. Yesu Kristo alifuatwa, Biblia inasema na jumbe mmoja. Jumbe alikuwa ni maana yake ni kiongozi, Biblia Kiingereza inasema ni ruler. Kwa alikuwa kiongozi huyu, mtu mwenye heshima zake. Mbele kule nitakwambia tu heshima yako haisaidii kama una Yesu. Mtu na heshima yake, binti yake amekufa, ndio akagundua cheo hakiwezi kumfanya binti awe mzima. Ndio akajua heshima aliyonayo haiwezi kumfanya binti yake apone. Ndio akajua uongozi alionao pale mjini, pengine kwa kijiji sijui, huko huko mjini tuseme, akaona uongozi alionao hausaidii chochote, akaenda kwa Yesu. Huyu Yesu sasa ni Mungu mwenyewe, akaenda kwa Mungu mwenyewe. Sikia, alichoenda nacho ni imani peke yake. Akaenda kwa Yesu akamwambia hivi, binti yangu tayari amekufa. Na zamani, asante waandishi wa Biblia, walikuwa wanaandika maneno yale yale magumu, hamna alifariki, akafa. Akafa. Kwa alivyokufa yule binti, mzee akaona aende, binti yake amekufa, anampenda kama unavyopenda watoto wako. Akaenda kwa Yesu akamwambia, Yesu, binti yangu amekufa, twende. Sikia, Yesu Kristo hakufanya mama yangu amekufaje sasa, ilikuwaje? Ni mwanaume ni Yesu. Nikasema okay, sawa. Angekuwa mzungu ungesikia okay, let us wait, ngoja tusubiri kidogo. Yaani usiwe na shida ya kifo. Yaani kwa Yesu Kristo kifo ni kanamna tu ambako tunabadilishiwa mwili alafu tunaingia wapi? Mbinguni, kwa sababu haelewi mtu Yule jumbe alikuwa hajui, haelewi. Yesu anajua kifo hakina nguvu, na wakati huo Yesu alikuwa hajafa. Hey. Jumbe akasema tusaidie Yesu. Yesu akaenda sasa. Na kabla ya hapo kuna mistari inapita juu. Yesu Biblia inasema alifanya muujiza mwingine tena, ndio akaenda kule. Yesu alipofika pale kwa ule jumbe akakuta kuna mkutano, watu wanapiga mafilimbi, watu si misiba ya zamani ilikuwaje? Wataalamu wa Biblia wanapiga hadi filimbi msibani. Sinasema Biblia, watu wa Mungu, filimbi zinapigwa. Sasa msibani wakaona hakuna namna, Yesu amefika. Alipofika Yesu akawaambia, huyu dogo hajafa, hii dogo imelala. Hey. Mama wa mtoto kama angekuwa karibu angemwangalia, alafu analia kale katika yaani ka hasira ya mwisho. Ama unasemaje amelala huku sisi tunaona amekufa? Bwana Yesu tusaidie, mvua ipungue, watu wasiondoke. Sasa kwa sababu hawaelewi uwezo wa jina la Yesu, wakamcheka. Biblia inasema wakacheka sana kwa Yesu kusema amelala. Sema huyo atakuwa haelewi, huyo amekufa. Yesu akaona kwa sababu hawaelewi, mkutano mzima tokeni, nibaki mimi ambaye naelewa kuna nini. Akabaki Yesu Kristo. Alivyobaki pale, anajua amelala, kwa hiyo haombei maiti, anaombea mtu, yani kama anamshtua aliyekuwa amesinzia amelala, ambia dogo, muda wa kuamka umefika. Haleluya! Yule binti aliyekuwa amekufa, aliyekuwa hapumui, na Israeli walikuwa waziki kama sisi, amekufa leo tunazika leo. Walikuwa wanaamini mpaka siku angalau zipite kadhaa, wanaamini karoho kanaweza kawa bado hakajatoka vizuri, tusimzike kwanza. Sio kama sisi, amekufa saa 7, saa 10 amezikwa. Tukiongea kifo watu wanaogopa, unakufa usipokubali Yesu kuzimu. Akainuka yule binti akiwa mzima. Huu muujiza mwingine, aliinuka akiwa na Yesu. Sikia, walivyokuja kumuona ameinuka aliyekuwa amekufa, ndio wakaelewa huyu hakuwa wa kumcheka sana, huyu hakuwa wa kumcheka sana, huyu hakuwa wa kumdharau. Alikuwa ni kumwambia njoo, ingia ndani. Yesu Kristo anahitaji umpe nafasi, anahitaji umruhusu. Wangegoma kuondoka asingeingia. Umenielewa hayo maandiko mawili sasa? Haya, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uwezo wa Mungu. Tunasema kwa habari ya uponyaji. Leo nitasema na hayo mafuta ulionayo nyumbani, kwa sababu ndio uponyaji wenyewe uelewe. Nitasema na hayo maji ambayo uko nayo mazuri yanapendeza na ulipewa mahali pa heshima, nitayasema kwa sababu nitakwambia kama ni mazuri. Usikasirike. Unajua mtu ameshakasirika, ameona anataka kusema nini. Yanaweza kama mazuri, wewe sikiliza tu. Yesu Kristo ndiye asili ya uponyaji. Mungu ndiye chanzo cha uponyaji. Biblia inasema hapo mwanzo, huyu mwanzo, huyu mwanzo sio kipindi tu kwamba hapo mwanzo ni kipindi, ni mwanzo. Huyu kama mtu, kama nafsi, huyu Mungu ni asili ya uponyaji. Yeye anataka apewe nafasi. Ndio maana katika Biblia nzima miujiza yote walikuwa hawafiki na kufika na kuingia ndani, vipi vipi tumponyeshe, hakuna. Ilikuwa nafika wanauliza vipi, wataka kuwa mzima? Sina mtu wa kunitia birikani. Kasome Yohana 5 mstari wa kwanza utaona na kuendelea. Uponyaji una hatua tatu. Jambo la kwanza kwenye uponyaji, lazima ujigundue kuwa wewe ni mgonjwa. Usipojua wewe ni mgonjwa, hatua ya kwanza ya uponyaji umeikosa. Hatua hii ya kwanza, hatua ya pili, baada ya kumaliza kujigundua kuwa wewe ni mgonjwa au sio mgonjwa. Unajua, kwa nikwambie, huwezi kwenda hospitali sasa hivi halafu kasema nimekuja kuwasalimia, chukueni damu yangu hapa mpime ugonjwa. Hayupo. Huwezi kwenda hospitali Ukaenda kupima kama haujajigundua kwamba mbona kama siko sawa. Kwa lazima ujigundue uko kwenye hali gani. Baada ya kujua, hatua ya pili ni kuchukua sasa dawa, si ndio hivyo? Kwa ni kupata utaratibu wa uponyaji. Ndio maana unachukua vidonge vya Panadol, Piriton na vingine ili upone. Hatua ya tatu ndio uponyaji wenyewe. Wangapi tuliwahi kutumia dawa na hatukupona? Ukarudi tena hospitali, kumbe kuna hatua kengine katatu akakuisha. Sasa huyu Yesu tunayemhubiri leo, hatua tatu ziko kwa huyu, yaani ni 3 in 1, tatu kwa moja. Yeye akiingia ndani ya mtu hahitaji kupewa muda wa hatua mbili wala tatu. Yeye akiingia anabadilisha, akiingia anambadilisha mtu, anampa uzima. Hana hatua tatu kama za kwetu. Ila sasa nataka nikuonyeshe hatua tatu za maji ya upako, hatua tatu za mafuta ya upako. Na wewe umeanza kuziona, maana umepaka mafuta ya upako na leo ni wa mwisho darasani. Kuna mmoja nimesoma naye suri, tunaenda, amesema baba hapa mkutano huko duniani, akinisikia amen, alishaokoka. Yeye alikuwa rafiki yangu nzuri sana fulani, tulikuwa tunasoma naye kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu. Yeye hakuwa mtumishi wa Mungu, na alikuwa anahubiri shuleni, shule fulani. Wakati nahubiri anapita na kuangalia, na miili yetu hii ya damu na nyama ni nyembamba, anaona sina afya, akili sina, anaona kama sina akili hivi vizuri za darasani kuliko yeye. Na mimi nikamwambia akili za darasani inaweza kama mimi za kwangu ndogo, ila niliye naye nikaingia naye kwenye mtihani au piti. Akili zangu ni ndogo kweli, nakubali sina za darasani hazipo, na ila huyu niliye naye nikaingia naye kwenye mtihani ukipita, naendaje sasa kwa huyu dogo? Hey, ana 18. Rahe. Nikamwambia ulipata ngapi? 48. Sasa mimi hiyo ndo ninayo hapa kwenye 48 50. Alafu nikamwambia mtumishi wa Mungu unasemaje kuokoka? Akasema naanza kushawishika. Huyu Yesu huyu tuliye naye ni zaidi ya akili za kibinadamu. Akiingia ndani ya mwanafunzi hahitaji utumie mafuta ya upako wala maji ya upako kusaidia na kuonyesha uponyaji huu wa jina la Yesu Kristo. Hatua tatu zinafanyika kwa mara hii. Alivyoingia ndani ya Yesu, toka nimeokoka sijawahi kujuta. Sijawahi kusema kwa nini niliokoka, ila najiuliza kwa nini nilichelewa. Kwa sababu ningemjua Yesu toka chekechea ningekuwa mbali. Wanaosali wamezaliwa kwenye dini kama mimi, na watumishi pengine unazaliwa kwenye sasa mimi nimezaliwa na mchungaji kwa mbinguni. Mbinguni tunaingia sawa sawa. Nimezaliwa mimi, nimezaliwa na kiongozi, kwa hiyo tutaingia mbinguni. Mbinguni kule wafike wakaita jina mchungaji fulani, wanao wako wapi? Hakuna. Nikachelewa kuokoka kama wewe unavyofikiria. Nikabaki kwenye dini naimba na kakwaya. Nacheza vizuri, napewa na hela. Watoto wale wanaokaga wadogo mbele mnawafahamu makanisani. Wanacheza sana kuliko wote. Wanakuwaga mbele. Pewa zawadi, nimeokoka na kuwa hivyo. Siku nilivyompokea Kristo Yesu alibadilisha maisha. Kwanza nikaacha kutumia dawa. Magonjwa, Biblia inasema kwenye Luka 10 mstari wa 19, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Dhambi na magonjwa sio halali yako, ila ni halali kwa sababu hujampa Yesu maisha. Pengine utasema mbona hata walokole wanaugua, tuugue sasa mafua wote afu uone. Huyu Yesu tuliye naye kwenye uponyaji ana nguvu kuliko nguvu za dawa, ana nguvu kuliko nguvu zozote za waganga wa kienyeji, ana nguvu kuliko mafuta ya upako. Acha niyaseme tu, ana nguvu kuliko mifagio ya upako. Yeye ana nguvu kuliko leso za upako. Yeye ana nguvu kuliko chochote chochote.
Ila hawezi kuingia. Anasema nasimama nabisha hodi mlangoni, mtu akitaka ndio naingia. Shetani yeye ni kama simba au ngurumaye, anazunguka zunguka. Kaa vibaya uone. Anayezunguka na anayekuongea hodi yupi mzuri? Sasa watu wanalipokea linalozunguka. Anayepiga hodi unaona huyu mbona kama sio mstaarabu. Unataka yule wa kuingia ndani anabeba vitu. Shetani ni mbaya, na ndio maana amekupa utumikie dhambi. Toka umeanza kufanya dhambi fulani, wewe mwenyewe unajua kanisani unaingia, lakini dhambi ipo. Uponyaji usizani ni magonjwa tu, hata kuwa na dhambi bado wewe ni mgonjwa. Uponyaji wa dhambi, sikia, sio hatukwambii uache dhambi ndio uje kwa Yesu. Njoo kwa Yesu akupe uwezo wa kushinda dhambi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye mwenye uwezo. Watu wamekuwa wakidhani ngoja nijitahidi kwanza. Ndio maana kila siku unaenda unatubu kanisani, ukirudi umeenda kusengenya, unaenda kutubu kanisani, ukirudi umedanganya, unaenda kutubu kanisani, unaenda kufanya nini popote. Na kuambia umechelewa. Kanisa sio wokovu, dini sio wokovu. Na kuambia hatuhubiri habari za dhehebu la EAGT, hatuhubiri habari za madhehebu yoyote hapa. Tumemleta Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya kila mtu atakayemwamini. Huyo ndiye tunayemhubiri habari zake. Haleluya! Wachawi wanasikia na wenye mapepo wanajua. Na kama uko hapa nakwambia haujachelewa kuokoka. Tuko hapa tunakwambia habari za Yesu. Leo nakwambia tu uponyaji. Yuko Yesu Kristo. Yeye anajitambulisha. Anasema kwenye Yohana 14, mimi ndimi njia. I say, mpe Yesu tu makofi mazuri. Hayuko mwanaume, hayuko mtu alishawahi kusema mimi ndio njia ya kwenda mbinguni. Hayupo. Yesu anajisema mwenyewe, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Alafu anaambia hivi, utakuwa hujanielewa vizuri, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Yeye sasa sio mimi, Yesu Kristo. Kwa kama huna Yesu, maana rahisi, hauhitaji kusema jichunguze moyoni. Tujichunguze, dakika moja ya kujichunguza. Dakika moja ya kujichunguza tuone kama tutaenda kuzimu. Wewe unajua huna Yesu, wewe nakusaidia kuchunguza, unaenda kuzimu. Ili nakwambia hivi, walio na Yesu Kristo, sikia, tumekaa hapa, usione tumekaa tunatulia, lakini kwa Yesu Kristo kunalipa. Kwa Yesu Kristo kunalipa. Narudia tena, walio na Yesu Kristo kuna namna wakikueleza habari za maisha yao unasema hii inawezekanaje sasa? Mtu mmoja akasema, unajua kwa Yesu Kristo wanaoenda ni maskini maskini. Kasome Yohana 3:1. Kuna mama mmoja anaitwa Nikodemo. Alikuwa Farisayo. Pamoja na ufarisayo alikuwa tajiri, ile eneo lilokuwepo. Sasa tajiri mwenyewe haelewi kuzaliwa mara ya pili. Yesu akamwambia, unajua huwezi kuingia mbinguni kama hujazaliwa mara ya pili. Akasema, nirudi kwa mama yangu. Utajiri sio akili za mbinguni. Heshima sio uwezo wa kuelewa kwamba hapo ndipo Bwana akasema hivi ukaelewa. Hapana. Pamoja na kuwa ni tajiri na hela nyingi, hajui kuzaliwa mara ya pili. Ili swali lilikuwa sio la kumuuliza Yesu, nafikiri. Nitakiwa akae kwanza aseme hivi, naweza nikarudi kwa mama yangu alafu asimame aseme hapana, hebu nielekeze. Lakini nashangaa akamwambia Yesu, sasa awezaje mtu kwenda kwa mama yake tena akazaliwa tena? Yesu akasema, hey, hii nzuri. Yaani kama haujabatizwa, kama haujapita kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili, mbinguni huingii. Mfalme amesoma sheria, anajua dini vizuri kuliko hata washirika wake pengine. Huyu Yesu nayemtangaza, uponyaji wa dhambi, uponyaji wa magonjwa, uponyaji wa kitu chochote. Yeye nimekuambia anafanya vitu vitatu kwa mara moja. Kwanza anakupa kutambua wewe ni mgonjwa kama hapa, anakupa kutambua hata sasa hivi ndani yako unaona kabisa kwa kweli sijaokoka, kwa kweli simjui Yesu, kwa kweli ninaumwa, kwa kweli mapepo yananitesa. Aha, umejua huyu ni Yesu, huyu huyu mmoja. Jambo la pili anakupa kuelewa kwamba mahali sahihi pa kuja kupata hii tiba ni hapa mbele, kuja kuombewa uokoke. Halafu hatua ya tatu.
Ya leo akupe uwezo wa kushinda dhambi. Kutubu ndio injili. Injili sio mafanikio, ingawa mafanikio tunayo. Injili sio kutiana moyo, tunaingia mbinguni kwa Utatu Mtakatifu. Hamna. Injili ni kutubu. Yaani ukikaa ukijiangalia unagundua nimeshasengenya mpaka sasa hivi. Unarudi kwa Mungu, unatubu. Sasa unajitubisha. Asante Roho Mtakatifu, nimekumbuka cha mwisho. Naenda kumaliza, usipate shida. Tunaomba hapa Mungu ili uendelee na kazi zako na kesho ili urudi. Aha. Kuna kitu kimoja, watu wanafanya dhambi alafu wanajitubisha. Yaani ameenda kusengenya, amefanya, amedanganya, alafu anasema pazia lilipasuka. Alafu huyo hajaokoka huyu. Katoka kuzini jana na sasa pazia lishapasuka. Usiniambie kitu. Wewe nakwambia dogo umechelewa. Sio dogo sasa. Nasema wale watoto, sio wewe mtu mzima. Baba yangu na mama yangu wazazi, umechelewa mpaka leo. Nataka nikwambie kwa Yesu Kristo huyu ambaye ni simba wa kabila la Yuda, yeye hahitaji sababu ili uokoke. Anachotaka ni kumwambia Yesu, niko tayari kuokoka. Halafu nampa maisha, kumwambia Yesu niongoze. Yeye akiingia ndani anatufanya tuwe viumbe vipya. Biblia inasema hivi, kwa sababu hiyo hatulegei, tunafanywa upya kila siku. Hautateswa na magonjwa, hautateswa na dhambi, hautasumbuliwa na magonjwa yoyote. Ukiwa nje ya Yesu ni halali. Shetani, ngoja nikwambie, unajua ni sawa na mtu mwenye mtoto, halafu mtu ukiona anaenda anafanya dhambi, ni sawa sasa na mtoto wako unambeba, halafu unampelekea mchawi, nisaidie kulea. Kuna kamsemo kanasema mchawi mpe mtoto wa kulea, sio eti hata muua, jichanganye, peleka na wakwako kesho. Bie ngoja sana, naona magonjwa yanamsumbua, nimpelekee mchawi anilelee, alafu akifa usitulaumu. Beba. Watu wanajikabidhi kwa shetani wenyewe. Shetani nimekuambia anazunguka, ila Yesu anabisha. Huyu anayebisha ni wa muhimu. Huyu anayekuuliza niingie au nisiingie ni wa muhimu. Sasa akili yako imefungwa na shetani, akili yako imefungwa, ufahamu umefungwa, hauelewi ni wapi pa kukimbilia. Tuliona Yesu Kristo, hata sisi tulianza kufungwa kama wewe. Shetani alitutumikisha kwenye dhambi, shetani alitufunga ufahamu, hatukuelewa yeye anayebisha ni wa muhimu kuliko anayezunguka. Akatufanya tuone huyu anayezunguka akisubiri tujisahau ni wa muhimu. Aha, tukateseka kwenye dhambi, tukafanya mambo maovu, tukajikuta tunateseka. Lakini siku, sema siku, lakini siku tuliyoipokea neema ya wokovu, Bwana akatufungua ufahamu, akatuambia mlichelewa wanangu, nyie mlikuwa sio wa shetani, nyie mlitoka kwangu mimi. Sasa Yesu anatoa mwaliko, anakuita kijana, anakuita mama, anakuita baba, anakuita mtoto, mtu wa jinsia yeyote. Sasa hivi kwenye mitandao kuna jinsia hadi maalum. Wewe kama una jinsia yoyote, Yesu anakuita. Uwe na hali yoyote ile ya kiuchumi, jua Yesu anakuita. Hakuna ubaguzi kwa Yesu. Ila ukienda kwenye mafuta utaambiwa bila 2000 hauchukui mafuta. Maana yake nini? Maskini wafe sasa, ambaye hana hela afe kwa sababu hawezi kununua mafuta ya upako. Lakini Yesu, lakini Yesu, lakini Yesu, lakini Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo, tumpe makofi mengi ya shangwe kwanza. Huyu yeye, huyu. Haleluya! Yesu Kristo huyu, yeye hahitaji fedha, anachotaka ni moyo wako. Simama kwa miguu yako, simama tu, alafu tusogee wote hapa karibu. Amen. Amen. Endelea kusogea. Wakati unasogea, fikiria vitu hivi. Je, ukikaa ukaangalia Yesu Kristo huyu anayesemwa, injili hii inayohubiriwa hapa ulioisikia, inafaa uondoke bila kuiamini?
Watu wa kinanda mwe mnafanya ule wimbo wa narudi, narudi. Msiimbe kwanza waimbaji, naomba watu wa kinanda tu, watu wa instrument mfanye hicho kitu. Tusogee, halafu tufunike macho kanisa la Mungu. Wahudumu mtakuwa nyuma ya watu kule, lakini funika macho yako kwa kumheshimu Mungu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Mungu Roho Mtakatifu, ninakuheshimu sana. Ninakuheshimu. Ninakuheshimu mno. Wewe ni Mungu halisi, ni Mungu usiyelala. Nguvu zako ziko hapa. Uweza wako uko hapa. Mungu. Mungu. Hakuna magonjwa yanaweza kurudi. Hayapo. Waliokuja hapa wote watakaokuamini, hayuko atakayerudi na mateso. Wote watakuwa wazima kwa jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu unatenda hata sasa. Neema yako ni kuu. Ukiwa umefunika macho yako, unasema mimi nimesikia injili. Inua mkono wako. Umesikia injili hii. Umesikia injili hii. Inua mkono wako. Inua tu juu sana, kwa sababu ni muhimu Mungu akuone, sio mimi. Inua mkono wako tena zaidi ya hapo. Asante. Asante. Alafu nasema mimi sikuwahi kuokoka, ila nilikuwa nasali kwenye dini nzuri, nilikuwa naendelea na ibada, ila sikuwa nimeokoka kwa ulivyosema. Sijasema mimi, ila Mungu aliye ndani yangu amekuhubiria injili, amekwambia mpaka sasa hauko sawa. Wewe ambaye unatamani umpe Yesu maisha yako leo, acha tu mkono wako juu hivyo hivyo, alafu wahudumu atakusaidia usogee. Acha tu mkono wako hivyo hivyo, alafu wahudumu mtusaidie. Usishushe mkono kabla ya kuletwa hapa na watumishi wa Bwana. Sogea tu mbele, umpe Yesu maisha. Ni muhimu kuokoka, ni muhimu. Asante sana, asante watu wa Mungu, asante. Sogea tu mbele kabisa hapa. Asante, asante, hapo hapo inatosha. Unaweza ukawaacha sasa ukabaki wao. Asante, njoo tu. Unasema njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita kwa sauti ya upole sana kuliko sauti ya shetani. Asante watoto, Mungu awabariki sana. Asante, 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 asante. Basi wagonjwa kama mpo, naomba sasa tuwe na mstari wa nyuma hapa. Kama kuna wagonjwa wako hapa, sogea tu sasa na wewe uwe nyuma hapa ya hawa. Tukimaliza kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wagonjwa wote wawe mstari mmoja wa nyuma hapo, tutawaombea pia na Bwana awaponye. Asante bibi. Njoo tu. Alafu mtakaa hapo mstari wa nyuma, kuwe na watenge kidogo hapo. Kuwe na mistari tofauti ya wagonjwa na wanaookoka.
Watoto wakae mstari wa mbele, alafu waliokuja kuokoka wakae hapa, na wale waliokuja wanahitaji maombezi wakae nyuma, na hawa waliokuja kuokoka.
Kumlelia. Asante basi, asante watu wa vyombo. Takwenda kuongoza sala ya toba kwa maneno haya. Naomba ufunike macho sasa. Wewe uliyeko hapo uliyekuja kuokoka, funika macho yako. Na utanifuatisha maneno haya ambayo utakuwa nasema, utasema nyuma yangu. Utafuatisha tu. Na kanisa zima, mkutano mzima, tunaweza tukafunika macho Mungu. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi nimegundua kuwa nilidhani niko sahihi na nilidhani nimeokoka, Lakini kumbe sikuelewa kuwa sijaokoka. Leo Mungu umenikumbuka, nimeamua kukupa maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hautaniacha, sitatenda dhambi tena. Kwa uwezo wako futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike tena upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, naomba tuwekee mkono waliookoka hapa. Mpe Yesu makofi mazuri kwanza. Wamempokea Yesu hapa. Tuombe neema ya Mungu wote kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwaminifu na Mwokozi wa dunia, ninaiomba neema yako kwa watumishi wako walioona ni vyema wakupe maisha yao, uwe Bwana na Mwokozi, ili watunze sana, wape heshima ya kipekee, uwatumie kwa viwango vya ajabu.
Ya uponyaji ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Za giza
Wameokoka leo, watakuacha hata mwisho.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, tunapopiga moto wako Roho Mtakatifu juu moto, moto Baba, kwa wingu lako Roho Mtakatifu, pokea neema na uzima, wingu la Roho Mtakatifu likawe juu yao katika jina la Yesu.
Kila nguvu za mapepo na majini kama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu za giza naziapisha zitoke mara moja kwa damu ya Yesu Kristo. Haraka haraka, nguvu za giza, haraka haraka, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kila nguvu ambayo yamesimama juu yao tunaenda kuihamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu upite kila eneo.
Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu wa Nazareti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Jina la Yesu Kristo tulikemee kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu za majini, nguvu za mapepo, zote zote naziamuru toka ndani yako
Tunaachilia moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kawe juu yao. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo
Pokea, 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 toka, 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 toka.
jini, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu ukuchome mara moja, uwe salama na uzima, asikutese shetani kwa damu ya Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Pokea, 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 pokea. Tunapiga kwa jina la Yesu. Piga kwa damu ya Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wadau wahudumu pia msogee, wasaidie waende kule.
Mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama umeombewa na umeokoka uende pale. Wahudumu naomba mwasaidie wabaki wagonjwa hapa
Mwachilie kuanzia sasa, mwachilie kwa damu ya Yesu, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikaendelee kuwa juu yao kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu wasaidie watumishi wako.
Leta neema ya katika jina la Yesu.
Kila nguvu za magonjwa, mateso yote yatoke kwa jina la Yesu.